Anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, mama zangu, baba zangu na vijana wenzangu pamoja na dada zangu, awali ya yote nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kuwasalimia kwa maamkizi mema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyesimama hapa mbele yenu ni katibu wa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini pia ni naibu katibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Masuala ya Kidiplomasia mkoa wa Kigoma, lakini pia ndiyo katibu wa shehe wetu wa mkoa wa Kigoma. Waheshimiwa viongozi, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji na kaimu mkuu wa wilaya ya Kigoma Mjini, Mheshimiwa diwani pamoja na waelimishaji wetu wa ustawi wa jamii na maendeleo, sisi viongozi wa dini kupitia kamati yetu ya dini mbalimbali pamoja na utofauti wa itikadi tulizonazo, lakini tumeungana kwa pamoja katika zile kadhia ambazo zinazohusu maslahi mapana ya jamii yetu pamoja na taifa letu kwa ujumla. Na miongoni mwa kadhia ambazo zinatukusanya pamoja ni kadhia hii ya kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, lakini pia ndani ya mkoa wetu wa Kigoma na ndani ya taifa letu kwa ujumla, kwa mazingatio kwamba katika misingi yetu ya kiimani ambayo imebebwa na vitabu vyetu vitukufu Qur'ani pamoja na Biblia, hakuna kitabu hata kimoja ambacho kinaamrisha au kushawishi vitendo vya ukatili wa kijinsia, aidha kwa mwanamke kumfanyia mwanaume au mwanaume kumfanyia mwanamke au binadamu yoyote kumfanyia mtoto. Hakuna. Japokuwa wako baadhi ya watu wanaotumia maandiko ya dini kutaka kukandamiza jinsia nyingine, jambo ambalo ni kinyume na uhalisia wenyewe wa maamrisho ya vitabu. Na sisi kama viongozi wa dini tumefungua wigo mpana zaidi kwa kushirikiana na jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia kwa yale ambayo tunaona ni matukio halisi ya ukatili wa kijinsia ambayo yako kinyume na haki za kibinadamu, lakini pia yako kinyume na imani, basi moja kwa moja huwa tunakabidhi kuhakikisha kwamba yanashughulikiwa kwa mujibu wa kanuni za nchi yetu. Na mimi nitumie fursa hii adhimu na maridhawa kulipongeza jeshi letu la dawati la jinsia kwa kazi nzuri ambayo wanayoifanya. Kutokana na ushirikiano wao mkubwa na viongozi wa dini, wamekuwa wakipokea rufaa kutoka kwetu na moja kwa moja wanazifanyia kazi. Na ni mwezi tu uliopita yako matukio mawili ambayo tuliyapa rufaa ya vijana wawili waliolawitiwa, na moja kwa moja mpaka sasa tunavyoongea tayari watuhumiwa wamekwisha kwenda jela kwa muda wa miaka 30. Hii ni hatua nzuri, hatua ambayo inayoonyesha namna gani tunatakiwa kujenga imani na jeshi letu la polisi, lakini pia ni kimbilio bora kwa wale ambao ni wadhulumiwa kutokana na uadilifu ambao unaofanywa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ningelipenda leo hata vile vitabu ambavyo tulivyoandika Vinavyopinga ukatili wa kijinsia kupitia nadharia za kidini ambavyo viligawiwa manispaa, leo pia vingekuweko hapa na vikagawiwa kwa mama zetu, vikagawiwa kwa baba zetu, lakini pia hata vijana wenzangu na wenyewe pia wangelisoma. Sidhani kama vimekuja vitabu hivyo. Lakini ni jana tu nimetoka katika mkutano wa kimataifa uliofanyika kule Mbeya chini ya shirika la kimataifa UNICEF ambao uliokuwa unazungumzia masuala haya, na hao ndio waliotuwezesha kuandika kitabu hiki, na mimi mtoto wenu wa Kigoma nilikuwemo katika kuandika kitabu hiki. Hivyo ni kuonyesha jitihada ambazo zinazochukuliwa, lakini kiukweli tunatakiwa tuungwe mkono, tushirikiane, kwa sababu kazi hii ni ngumu, na kikubwa zaidi ni sisi jamii, matendo haya kuyaibua huko yalipo. Bado ni mengi sana yanafanyika katika kila nyanja. Hivyo msaada wenu pia utatuwezesha sisi kufanya kazi hiyo kwa ubora zaidi, kuhakikisha kwamba kama si kupunguza basi kuondoa kabisa tatizo hili ambalo linaharibu mustakabali wa vijana wetu na jamii yetu na taifa zima kwa ujumla. Sanjari na hayo, mheshimiwa, nimalizie, tumekuwa mstari wa mbele katika kupinga vitendo vya ushoga katika jamii yetu. Vitendo hivyo vimekuwa vikifanyika hadharani katika jamii yetu, na wanaofanya mambo haya wanajulikana kwa sababu hawajifichi. Lakini tumekuwa tukitoa ripoti juu ya mambo haya, hatua stahiki za wale wanaoyafanya haya bado hazijachukuliwa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaombeni pia, pamoja na jitihada ambazo tunazozifanya katika kukomesha ukatili wa kijinsia, ni pamoja na kukomesha vitendo vya ushoga katika jamii yetu. Hivyo vibali vinavyotoka ni lazima vichunguzwe mara mbili mbili, ni kazi gani ambazo vinakwenda kufanya. Hivyo kwa haya machache, napenda kuwashukuru kwa nafasi hii, na Mwenyezi Mungu atujalie afya njema tuweze kupambana kwa pamoja. Asanteni sana.